Mechi imemalizika, Young Africans wamefanikiwa kufuzu kwenda hatua ya makundi, na hapa tuko na shabiki wa Simba amevaa t-shirt yake semaji la Kafu. Bwana, mambo vipi?
Ah, mambo poa kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Vipi, mbona kinyonge? Pira la mtani umeliona?
Hapana, mimi sipo kinyonge. Mimi nilikuja kuangalia nini staili yao hiyo walikuja nao mpya. Maana wenzetu hao kila siku wana staili zao mpya. Kwa hiyo ndio nilichokuja kukiangalia leo iko.
Kwa hiyo wewe ulichokuja kuangalia ni staili ya Aziz Ki, kuja kuangalia vinjunga. Vipi sasa mpira ambao umechezwa na umeibuka na ushindi wa bao 1-0? Kwa upande wako mechi umeitazamaje na unavyowaona watani kwenye hatua inayofuata ya makundi, unadhani kitu gani kinaenda kutokea?
Kwanza tuwape kongole kwa sababu ukiangalia wenyewe wanakwambia ndio wamevunja rekodi leo kuingia hatua makundi. Kwa hiyo ni jambo la kuwapongeza kwa upande wao. Tuwashukuru kwamba wamefika kwenye hatua ambao walikuwa wanaitarajia kwa muda mrefu sana. Wamelilia kwa muda mrefu na wameipata leo, ndio unaona furaha kama hiyo. Na
Walisema kwamba wao wakishafanikiwa kufuzu hatua ya makundi wanaweza wakafanya sherehe, na msemaji wenu Ahmed Ally akasema kwamba bwana, nyinyi hamna hayo mambo. Kwa upande wako unavyowaona kiwango ambacho wamekionyesha leo na katika mechi zilizopita, wakiingia makundi, kuna kutoka kwenda hatua ya robo finali ama wataishia hapo?
Hii ligi ya mabingwa na huku zinakutana timu za wakubwa tupu. Na ndio maana umeona mpaka wenyewe wamekwambia watafanya sherehe kwa sababu wanajua kwamba yani sawa kama nangamia kupenya kwenye tundu la sindano, yani kwamba ulikuwa na uwezo mdogo sana. Kwa hiyo mezali wamefika, na ukiangalia tu tayari rekodi yenyewe wanakwambia zaidi ya miaka sijui mingapi hawajaingia kwenye hatua ya makundi, ndio leo wameingia. Wanawake wafanye sherehe, lakini ukiangalia Simba hii swala la hatua ya makundi ni jambo la kawaida sana. Kwanza tulifikirii sisi sasa hivi tunaifikiria nusu finali, kwa sababu robo finali ndio imekuwa kama ndio nyimbo yetu ya taifa, tunaifikiria sasa hivi nusu finali. Kwa hiyo kwa upande wao wacha wafurahie kama tunavyosema wenyewe, wanakwambia karibia miaka 25 hawajafika hatua ya makundi, leo wamefanikiwa, basi kongole yao kama kawaida anavyosema ya.
Jinsi ambavyo umeona kikosi, jinsi ambavyo kilikuwa kinacheza dhidi ya El Merreikh huko mbeleni, kuna wababe kama kina Esperance na watu wengine wengine Waarabu wapo kule. Unadhani nafasi yao sasa kwenda hatua ya makundi, kwenda hatua ya robo finali kutoka makundi, unaiona nafasi yao?
Wanasema wacha yenyeshe ili tujue panapovuja. Na jibu kamili mwenyewe umeliona. Timu hii ambayo kwanza ukiangalia waliocheza nayo, la kwanza tu hawana uwanja. Timu yenyewe binafsi, yani watu wa vita vita huko, hawana hata mpira hawajui. Kwa hiyo hii hatua wanaofuata watakutana na timu ambazo zinaweza. Sasa hapo ndo wajipime kwamba je, tunapamudu huku au la. Lakini sio kwa hii timu ambayo wameipiga ambayo haina hata sehemu, hata kiwanja chao chenyewe hawana. Afu wanakaa wakaa wanajisifia. Huku wanapokuja sasa ndo watakutana na wanaume ambao Simba yeye kashazoea kama ni maji ya kunywa vile. Yaani vitu vya kawaida.
Wanasema usitukane mamba kabla haujavuka mto. Simba bado hamjacheza, mechi yenu ni kesho dhidi ya Power Dynamos, na Power Dynamos kocha wao alisema kwamba kama ninyi mmeweza kufunga mabao mawili kule kwao, na wao wanaweza wakafunga mabao matatu hapa kwenu. Hiyo kauli nyie mnaichukuliaje kama wana Simba?
Mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, lakini kwa na imani na kikosi changu na imani na kocha Robertinho, kwa kesho tutaondoka na ushindi mnono kabisa. Na yeah, yani nina uhakika huo kwamba asilimia 99 kwamba Simba hii hatua anavuka, kwa sababu hii Simba kwake ni hatua nyepesi sana kwake. Na
Sawa, tukiangazia pia kwa upande wa ligi kuu tayari tunaona kwamba mambo kule juu bado mtani yuko juu. Unadhani labda kwa moto ambao anao kwenye michuano hii ya Kafu, ule moto na kwenye ligi bado anaongoza, msimamo ama msimu huu unauonaje wewe kama shabiki wa Simba?
Msimu huu kila mtu unavyosema, kila mtu ashinde mechi zake. Ukiangalia kwamba yeye anaongoza lakini tunapishana kwa magoli tu machache sana. Kwa hiyo kila mtu ashinde mechi zake basi itajulikana. Lakini na pia na imani pia kwamba msimu huu Simba hatutoweza tena kukubali kuachia taji la ligi kuu. Hatuwezi kukubali kwamba tumeshaanza kwenye nini ngao ya hisani, ligi kuu vile vile tutaichukua bila shida. Yaani waache wapige kelele, wapige porojo, lakini sisi tuna imani kubwa kwamba ligi kuu tutaichukua na ngao ya hisani tayari tushaichukua. Kwa hiyo yani sisi hatuna pressure.
Mashabiki wa Simba bwana, mmegawanyika. Wengine wanasema kwamba mnashinda lakini mpira hauvutii, wengine mnasema kwamba wacha tushinde hivyo hivyo, kikubwa pointi tatu. Wewe uko upande gani hapo?
Nakwambia kitu kimoja, mashabiki wa Simba sio mashabiki wa Simba, mashabiki kwanza, tukizungumzia mashabiki tumegawanyika katika pande tatu. Kuna mashabiki maandazi, alafu kuna mpenzi shabiki, alafu kuna bendera fuata upepo. Yaani tupo katika timu zote hizi unazoziona. Sasa kauli hizi wanazoongea hawa mashabiki maandazi na hawa bendera fuata upepo wajiangalie, kwa sababu wanajitengenezea chuki na maadui. Kwa sababu huwezi ukawa unaiponda timu kupitiliza kiasi ambacho hata benchi la ufundi haulijui.
Hata mpira wenyewe hujacheza, lakini wewe unaweza kuiponda timu kiasi ambacho kama unajua hadi undani wa timu yote kama umekabidhiwa wewe. Kwa hiyo baadhi ya mashabiki maandazi na waomba yani ili swala safari hii tutasimamia kidete ambaye yeyote tutakayemwona anaiponda timu katika hali anajua Simba si mpaka dakika hii Robertinho ameshatufanyia mazuri na hamna hata baya moja alolifanya, afu mtu anaiponda timu, tutawachapa bakora sasa hivi tunaambia. Tutatia bakora. Kwa sababu gani? Uwezo ukawa unaiponda ukawa unamponda Robertinho mpaka dakika hii hajaribu, afu unasema kocha mbaya. Kwa hiyo hawa mashabiki maandazi safari hii tutadili nao. Tutakuwa tunakuja na bakora humu kwenye media. Alafu vile vile nyinyi waandishi wa habari mnatakiwa pia muwe mnaangalia watu wa kuwahoji. Kuna watu wengine na akili zao ziko sawa. Kuna siku mimi nilisema Tanzania ndio nchi pekee ambayo ina mashabiki wengi wachambuzi. Unajua sisi ukiangalia hapa unaona media kibao zimejaa zinawahoji ni mashabiki tu. Lakini na nyinyi pia muwe mnaangalia watu wa kuwahoji. Sisi wengine ni mashabiki wa miemko. Mtu anaangalia mechi moja tu hapo, lakini ataanza kuiponda timu, utafikiri yeye anakaa na benchi la ufundi au utafikiri anaujua mpira. Lakini ukiangalia umuulize apige dandana hawezi. Haya mambo ya kina Shafi Dauda, kina Jemedari Saidi ndio wana kazi ya kuchambua mpira. Sisi wengine tunapiga kelele, basi tupige kwa kipimo ambacho tulichukua nacho. Tuikosoe timu kiushabiki ambao tulikuwa nao, sio unakosoa mpaka unapitiliza. Unaanza kumkosoa mwalimu, unakosoa benchi la ufundi, unakosoa uongozi mzima. Kama hata ukiangalia katika mpira hauna statistiki yoyote ya kwamba unaujua mpira. Kwa hiyo mashabiki maandazi, mimi nasema tutasimama nao imara sasa hivi.
Bwana, wanakusikiliza hapa watani zako. Bwana, mambo vipi?
Shwari blaza, kwema kwema ndugu yangu.
Kwema? Umemsikia hapo mtani amesema kwamba